Kwa nini ufike huko ndugu yangu? Ardhi ambayo Allah hatajwi. Watukufu Islam. Kwa hiyo Mtume anasema yule atakayeneemeshwa neema ya mke, neema ya mtoto, neema ya mali au neema yoyote, kisha akasema masha Allah la hawla la masha Allah la quwwata illa billah, fayura fihi afatun, hatoona madhara yoyote kwenye mali yake hiyo wala familia yake hiyo, itaishi kwa amani. Duna almaut, isipokuwa kifo peke yake. Kikifika kifo mtoto atakufa, ikifika kifo mama watoto atakufa, ikifika mali kuisha itakuisha kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa umeisomea dua hii, umeiombea dua hii, Allah ataihifadhi, haitookotwa na wanga, hamtofanywa hasad, watoto wako wataishi salama, watakuwa na amani, isipokuwa mauti peke yake ndio itawafika. Hiyo haina mahali, haina pa kukimbia. Wa an Abi Musa an Nabii sallallahu annahu qala, hadithi kutokana na Abi Musa kutoka kwa Mtume kwamba amesema, ala adulluka ala kanzi min kunuzil janna. Mtume anamwambia Abi Musa, je, nisikueleze, je, nisikufunze hakiba miongoni mwa hakiba za peponi? Je, nisikufunze khazina njema, khazina miongoni mwa hazain za peponi? La haula wala quwwata illa billah. Mtume akamwambia Abi Musa, hazina, hakiba ya peponi ambayo utakaposoma dua hiyo Allah anakuwekea mmea peponi. Utakapoomba dua hii Allah anakunawirishia janna yako. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ikiwa hii ni hakiba ya janna, duniani inatangulia. Kwa hiyo tukidumu na dua hii, Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia ulinzi katika mali zetu, anatokea security katika familia zetu, anatokea security kwenye biashara zetu na hata pale tulipo, kwa neno masha Allah la quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah ala alayhi alazim. Kwa hivyo ulimwengu wa Kiislamu ni ulimwengu wa adhkar, ni ulimwengu wa dua. Muislamu aishi na dua ili apate salama dhidi ya husad min ashayatin, husad min aljinn, husad min alins, ili Muislamu apate salama juu ya mahasidi wa kishetani wa kijini na juu za hasad za mashaitani wa kibinadamu. Watukufu wa Islam, yale ambayo kwamba tumegusia kwa leo, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuafikie kila la kheri na aturuzuku tauba kabla tujafa, na atupe taufiki ya kuwafanyia kazi haya ili tupate amani na salama katika ulimwengu huu wa kidunia na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atuongoze mpaka tuingie ndani ya Jannatul Firdaus, tukakutane na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insha Allah taala. Ikiwa labda kuna swali lolote Muislamu anaweza kauliza juu ya yale ambayo tumezungumzia au masala yanayofungamana na ulimwengu wa mashaitani wa kijini, mtu anaweza kauliza insha Allah taala kwa dakika moja au mbili. Naam mzee wangu.
Na kwa mfano umependezewa na kitu na ukasema mashallah, lakini pengine husda ishapita kabla ya wewe kusema mashallah.
Naam. Aha. Aha.
Je, itaingia?
Ikiwa umependezeshwa na kitu na ukasema masha Allah la quwwata illa billah, lakini ikawa hasad ilikuwa ishatangulia. Mtume sallam alimuona kijakazi wake ndani ya nyumba, lahu safaatun ala wajhi, ana alama za hasad katika uso wake. Mtume akawaambia wakeze, astarquha, je, mumemfanyia ruqya huyu kijakazi? Ara annaha laha safaatun, mimi ninamuona huyu kijakazi ana hasad katika uso wake, min aljinni, ana hasad ya shetani huyu. Je, mmemfanyia ruqya? Kwa hivyo ikiwa tayari tatizo lishafika, watu wanafanya ruqya, wanafanya dua, wanafanya visomo ili kuondoa tatizo hilo, kisha waweke kinga kwa dua baada ya tatizo lile kuondoka. Kwa hivyo ikiwa tayari tatizo lishafika, linafanywa matibabu. Baada ya matibabu kishafanyika, tatizo likiondoka, tunaweka kinga sasa. Kwa insha Allah taala, nafikiri kwa hapo itakuwa tumejibiana vizuri. Kwa hivyo inshallah, ikiwa tatizo lishafika, mtu kasharogeka tayari, atibiwe sihiri iondoke. Akishatibiwa sihiri ikiondoka, adumishe adhkar ili sihiri nyingine isimwataka. Naam.
Mimi na swali, pengine umehusudiwa tayari.
Naam. Aha.
Umeitwa mfano kama mimi nimehusudiwa nikaekwa hili, nimehusudiwa nikaekwa hili, nikaekwa hili, na hata hizi niko na hizi hizi.
Naam.
Naam.
Sasa hutaki kuaguliwa, wewe ni mtu wa kusema mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, lakini kuna watu wamekusudu tayari.
Aha. Naam.
Na kikushika sheke kawa wewe nisomee wasitaka 10,000, utafanyaje?
Aha. Utafanyaje? Utauza kile ambacho unakimiliki ili ujitibu.
Huna hata kuku.
Utauza kile unakimiliki ili ujitibu, Sheikh.
Allah.
Naam. Ama ndugu zako Waislamu inshallah kusaidie. Ndugu zako Waislamu kusaidie. Mtume anasema atakayemsaidia ndugu yake Muislamu juu ya tatizo ambalo limemsibu, Allah atamsaidia katika matatizo ya akhera. Kwa hivyo kuwafuata ndugu zako Waislamu, ndugu zangu mimi na hii na hii, na labda ushapita kwa tabibu akakwambia gharama za matibabu, sawa, ile gharama ukiileta kwa ndugu zako Waislamu watakusaidia bila shaka.
Sawa, sikiza, mimi wakati niko mgonjwa nililazwa pale hospitali, nikawa na deni la 3,000.
Naam. Naam. Aha.
Waislamu niliwafuata hapa, kwanza sikuja hapa, nilienda Mwadhi pale.
Aha.
Wale watu wa Mwadhi wakanichangia 500.
Naam. Aha.
Wadaiwa 3,000 wapewa 500.
Aha.
Nikaja hapa Ijumaa kama Ijumaa, nikasema nataka kuzungumza mimi mwenyewe kwa sababu kamati lazima ina sheria zake.
Naam.
Ile kamati nikasimama hapo mbele za watu hapo. Mwenzeni mimi ni mgonjwa, nadaiwa, nataka nipate sheka nisomee. Basi pesa zilichangwa pale, nikaambiwa za msikiti hizi. Unafahamu bwana? Si msikiti kuna milango minne, 20,000 hizi.
Naam, sasa kwa uchache hayo ni masala kibinafsi ambayo mimi siwezi ingilia.
Sasa kuchangia Waislamu wangenichangia, mbona hukunichangia?
Lakini ukitafuta msaada inshallah Allah atakusaidia. Allah atakusaidia. Au masala hayo ya kwenda msikiti hii na hii ikatokea kilichotokea, siwezi ingia ukurasa huu inshallah.
Kwa hivyo huo ndio Uislamu.
Wallahi, wallahu a'lam bisawab. Allah ndiye anajua zaidi. Allah ndiye anajua zaidi. Allah ndiye anajua zaidi.
Inshallah. Inshallah.
Naam. Naam, kufikia hapo Allah tubariki.
Mashallah.
Ustadhi,
Naam.
mimi nauliza kitu kidogo tu.
Naam, bismillah.
Kwa mfano wewe huwa una nazi zako mia nzima ya nazi, natiwe pale nazi zako, paje mama pale ashike shike zile nazi, nazi nono, nazi nono, achukue kijinazi kimoja tu anunue kwa shilingi 10.
Aha. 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 Naam.
Sasa uzile mwenyewe zile mpaka uzimalize, pale waweza kufanya nini shekhe?
Aha.
Penginepo kuna kinga waweza kuzungumza zikanunuliwa zile nazi.
Naam. Ikiwa hali ni kama hiyo, bado ukishasikia mtu tu anakuambia nazi nono nazi nono, wewe tayari notice kwamba huyu hayuko salama. Wewe kimbilia masha Allah la haula la masha Allah la quwwata illa billah.
Aha.
Hayo matokeo yake na nataka hatokufanyika kwa sababu Allah atakuwekea security.
Basi asante, mashallah,
Sasa ndugu yangu, mtu akishaanza tu, ndugu yangu una shati lako kweli, masha Allah la haula wala quwwata illa billah, hiyo hasadi yake itakwenda patupu.
asante, asante, mashallah, wala haula
Sasa ndugu yangu, naam, khair inshallah. La haula wala quwwata illa billah.
wala quwwata.
Masha Allah la quwwata illa billah. Inshallah. Ukihitaji inshallah tunaweza kuandikia kwa nambari za Kiswahili dua hii, tunaweza kuandikia kwa karatasi kisha inshallah ukaipitia polepole nyumbani.
Mwandikie huyo.
Mashallah, la quwwata.
Illa billah.
Naam,
Masha Allah la quwwata illa billah.
umeandika wewe, mashallah.
Astaudiukum Allah alladhi.